Wakatuambia unatakiwa kulipia. Na mimi mfukoni nilikuwa sina hela basi.
So mwanangu ulikuwa unaenda kuulizia hata una hata 10.
Sina hela kabisa, yani sina hela. Na wakaniambia bana nijue tu yani kwamba yani niishi nalo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuulizia ujue nini sasa? Ah, uishi nalo. Nimekuelewa.
Wakaniambia bana ninavyoenda kuulizia, hiyo ilikuwa mwezi wa 11 ambapo tayari chuo kimeanza.
Ah.
Wakaniambia bana inabidi ulipie, na mimi mfukoni sina hela.
Toka tumetoka, okay, tayari tuna mtoto mmoja mkubwa hapa.
Ndio.
Kwani maisha yalikuwaje baada ya ndoa, baada ya mtoto? Ulikuwa unapiga dili gani mtaani?
Nilikuwa ninafanya biashara ya viazi.
Viazi.
Ndio.
Fresh, hela ya kula inapatikana, maisha yanaenda, lakini bado huna ile power.
Inapatikana. Ndio.
Nini ulifanya walivyosema toa mpunga? Shilingi ngapi kwanza ulisema utoe?
Wanambia nitoe 450,000 mula wa kwanza. Nikawa sina hela. Yule rafiki yangu ambaye nimemchukua nikamwambia bro, mi sina hela kabisa mfukoni. Akamwambia basi twende tukajipange, tutakuja hata mwakani, utakuja kulipia kwa sababu mula tayari umeshaanza.
Umesha
Mi kule nyumbani huwa ninafuga fuga. Nitaidi kufuga vinguruwe nini na nini.
ukumbi au hapa?
Ukumbi ambako wanaishi wazazi wangu.
Okay.
Nikajaribu kuongea na mama, ila sikumwambia kwamba namsomesha mwanamke. Nikamwambia mama, mimi nimetaitiwa, naomba unisaidie tuuze nguruwe moja. Akasema kwani kuna shida gani? Hebu niambie hiyo shida, tunaweza tukaitatua kwa namna nyingine, ila sio kuuza mali zilizomo humu ndani. Nikamwambia hapana mama, mimi naomba tu tuuze hiyo nguruwe, mimi nina shida. Kweli mama, mimi mama anapenda kunisikiliza. Tukauza.
Jembe lake nguruwe shilingi ngapi kipindi?
Tuliuza 200,000 kama na 20 hivi, ilikuwa kubwa sana nguruwe.
200. Advance kabisa hiyo, chuo inatosha advance.
Tukapeleka. Mimi nilivyopewa zile hela tu nikaongezea na vijela vyangu vya mtaji, nikapeleka.
Ah, vya kuungaunga nimekuelewa. Ikatosha 400.
Ilitosha 400, yeah, nikapeleka. Nilipopeleka nikamwelekeza, bwana umeona nilivyotoa hizi hela, kwa hiyo hapa naanza moja. Akasema nakushukuru sana.
Aka
Akaanza kwenda chuo.
mna mtoto mmoja hapo.
Mmoja tu
Mnakaa home wote.
wote.
Ehe.
Basi nimekaa miezi 6 tena ikaisha. Wakadai ada. Nikawa pale nimejipiga piga, nikalipa ada. Mara mula pili 200,000.
Wa pili. Kwa ina maana ilikuwa jumla ni 600 au 800
Ilikuwa 1,220,000 kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima? Okay.
Na alitakiwa yeye asome miaka 2.
Darasani vipi? Alikuwa yuko vizuri?
Alikuwa yuko kichwa sana. Yaani sana ndio kilichonihamasisha.
Okay.
Ule mula mwaka wa kwanza amemaliza.
Akagraduate yule mwaka wa kwanza.
Nimekaa nikamwambia yule rafiki yangu ambaye alinisindikizaga yule.
Mwanetu yule.
Yule mshikaji ni mwanasheria. Na yeye alikuwa anasoma RUCU. Na yeye ni mwanasheria Mwanza huku. Kwa hiyo nikampigia simu. Bro vipi? Mke wangu yuko hivi, ameshamaliza mula wa kwanza, tufanyaje? Akasema sasa, akanipa akili. Sasa mdogo wangu hapa tufanye kitu kimoja. Tuwe tuna apply kazi. Huku tuna anaendelea na chuo. Yeah. Kwa tuna apply, ikitoka kazi tu yeye anaendelea kwa. Akitoka tu yuko naye. Sawa. Ameapply kazi kama 3 hivi. Tukaitwa Singida. Mimi nikawa napenda sana kwenda naye. Yaani sipendi kumwacha.
Basi kauza nguruwe. Sasa utegemea nini? Mwana kauza nguruwe, kapeleka mtoto chuo. Yuko nyuma nyuma tu. Ngoma Singida hii.
Singida. Sijui manauli nini kila kitu, mtoto wetu yuko na tuko naye.
Uko naye.
Basi akafanya interview ikashindikana, tukarudi Iringa. Tukaitwa Dar Magomeni, akafanya interview ikashindikana, tukarudi. Tukaitwa Dodoma, akafanya interview tukarudi.
Kwa nini tunafeli?
Watu wanakuwa wengi.
Wengi sana.
Wanaoitwa utakuta watu karibia 600.
Alafu lazima kujuana juana.
Yeah.
Okay.
Basi tulivyoenda Dodoma, tumeenda tukarudi. Mimi nikasema bwana, hii issue naona kama ilikuwa sio riziki yetu.
Inatosha. Hivi hapo tulivyokuwa tuna apply kazi, tumesimama kusoma ule mwaka wa pili, si ndio?
Tunasoma.
Tunaendelea huku tunapambana.
Ya.
Tunaupambania ule mwaka wa pili.
Ndio. Yaani tunaiteua tu angalau hata wiki moja tutakuwa tuna safari, lakini matokeo tunakuwa tuna kama kuna nani ya.
Wiki hii nimekusoma. Mnarudi kuyasikilizia. Nimekusoma.
Basi tulivyokuja tukatulia mjini, tukaja tukaletewa barua kutoka Dodoma. Ile barua kwanza ilitumwa meseji kwamba unatakiwa tena uende Dodoma.
Dom. Sehemu ile ile mliendaga mkabuma au nyingine?
Ndio ile ile. Kwao walikuwa wanataka watu 6, wakapatikana watu 5, wakapatikana watu 6. Huyo mtu mmoja anaona ni bahati mbaya, sio ilikuwa ni bahati mbaya tu akawa duniani hayupo.
Okay.
Ya, kwao ile place ikabaki moja. Na huyo mtu aliyefanya vizuri ambayo ndio mke wangu.
Kibidi wana
Tukaenda. Tulivyoenda tumekaa kama siku 3 hivi. Ndio wakatupa maelekezo, tufate process, tukafata zile process. Basi Mungu sio Asmani tukapata kazi.
akapata mzigo.
Ndiyo.
Sekretari wa nini?
Chuo
Chuoni.
moja kinaitwa Ombolo.
Ah, Ombolo, okay.
Basi amepata kazi na hiyo kazi ilikuwa inamhitaji kwa muda yani kwa muda ule ule.
Yaani baba kesho tuanze
Bwana mzigo unaanza. Sasa tutafanyaje vitu hatujamisha? Kuna serikalini kuna hela inatumwaga kwa ajili ya uhamisho. Ikaingia ile hela kwenye simu yake. Bwana, hii hela ni kwa ajili ya mafao sijui ya kuhamishia nini makazi sijui. Basi tulivyopewa zile hela akaja akachukua vitu hapa akaondoka. Kule kapewa nyumba safi. Yaani maisha yamebadilika ghafla.
mtoto
Mtoto si tuko naye?
Fle. Kwani ukiniambia hivi na maana wewe ulishift kwa dom sasa au sijaelewa?
Sasa tuko kule.
Ah, ile kupewa nyumba nini na wewe bado uko pale pale.
Niko pale pale.
Maisha ghafla yamebadilika.
Unakabidhiwa nyumba hii hapa.
Okay.
Ya. Mimi nikamwambia sawa, mimi siwezi nikahama haraka hivi.
Bado.
Ya, kwa hiyo mimi naomba nikajipange kwanza, wewe mwenzangu endelea kuishi ya.
Endelea na kazi.
Japo kwa sababu mimi ni kazi yangu binafsi nitakuwa na piga trip na kuja na ya.
Iende. Mazingira ya kazi, kazi aliyopata ulilizika, yuko safi yani ghafla.
Ya, nililizika kwa wakati ule, nililizika.
Ilikuwa sawa sawa.
Kwa sababu niliona yuko yani yuko okay.
Sehemu salama. Ukarudi mwanangu.
Nikarudi zangu town. Nikaendelea na maisha.
Na dogo au dogo bado na mamake?
Dogo yuko na mamake.
Okay.
Nikaendelea kupigana. Kila Jumamosi nilikuwa naenda Dodoma.
Kweli mwanangu ulikuwa una haki ya kuuza nguruwe we. Kila Jumamosi.
Kila Jumamosi nilikuwa naenda.
Dom.
Sasa pale chuoni pamezungushiwa na fence. Chuo kizima.
Kwani na yeye anakaa ndani ya chuo?
Ya.
Ah, okay.
Kwa unapoingia geti hili moja unakutana na walinzi. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kwenda, mi napenda sana kusafiri, yani muda wote napenda kusafiri usiku.
Usiku.
Nimaliza kazi zangu ndio naenda. Saa 5 hivi nikafika Ihumwa pale pale kambi ya jeshi pale. Kachukua pikipiki pale mpaka Dodoma na Ombolo chuoni. Saa 6 nikawagongea walinzi, naomba niingie. Mwanangu mimi nimefanana naye sana. Yani hata ukiniona hivi unakuta ukimuona dogo unaambia huyu.
Huyo hapa. Yeye huyo.
Na wenyewe wakasema huyu Baba Luckson bwana mwacha aingie. Mwacha aingie. Yani nikawa ndo kawaida yangu yani.
Kwa sababu Luckson na mama yake si wanafahamika.
Ya. Wacha aingie, mwacha aingie. Siku ya siku bwana nimeenda kama saa 5 hivi nikazuiliwa getini. Bwana tumeambiwa usiingie. Kuna nini?
Mbona ghafla unapotoka huku ulitoa taarifa kwanza?
Nitoa taarifa.
Ah, kwa bwana mimi naibuka baadaye.
Nakuja
Na ulikuwa unafanya hivyo siku zote.
siku zote bana, nakuja bana, nakuja. Sasa jamaa akaniambia bana usiingie huku bana.
Na mwana anakujua siku zote unakujaga. Ila siku hiyo kakukazia.
Kali kazi anambia bana labda piga simu tusikie hapa kwamba kumekuruhusu ingie. Mbea kwani kuna shida gani? Anambia wewe fuata tu masharti yetu.